Tumefurahi kwa sababu tulikuwa tunaibiwa vitu vingi na kulikuwa hakuna ulinzi, yani kulikuwa hakuna ulinzi wowote. Lakini hili itatusaidia pia, hata vijana wale vibaka wataogopa kufanya uhalifu.
Wengine wanapigana hata mtu kufa kabisa. Hamna hata sungusungu.
Mwalimu Mayanda kutoka kijiji cha Nyagantambu, jeshi la sungusungu tumepewa kutokomeza wizi, ukatili wa watoto, wizi wa ng'ombe, wizi wa kuku, wizi wa maharage, wizi wa mahindi shambani. Tunapotoka hapa tukazingatie sheria na kanuni tulizopewa na serikali ya kijiji. Maana sisi ni sungusungu, ni wananchi. Tunaomba tuwe na ushirikiano kwa pamoja na serikali, viongozi wetu mbalimbali watushike tunapokosea, waturudishe tukae kwenye njia sahihi. Maana sungusungu inakuwa na maamuzi ya haraka, lakini tumefuata tufuate taratibu mujibu wa sheria, utulinde katika msingi wetu wa sungusungu.
Ya Mheshimiwa mgeni rasmi aliyoyatoa, mimi nimepokea. Mimi kama askari wa jeshi la sungusungu nitakwenda kuyafanyia kazi kama ifuatavyo. Moja ni kuhakikisha nalinda na kuhakikisha uhalifu kwenye kijiji, mtaa, kata na hata wilaya yote ya Tanganyika na Tanzania kwa ujumla kunakuwa na usalama. Na kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa mgeni rasmi amesema kwamba tusichukue sheria mkononi. Mimi kama askari wa jeshi la sungusungu nimejipanga kuhakikisha kwamba sintamdhuru mtu wa aina yoyote au sintazuru kitu chochote kile isipokuwa nitafuata sheria kama inavyosema. Lakini pia ushauri wangu kwa serikali ninaoutoa ni kwamba tunapofanya majukumu yetu sisi kama askari wa jeshi la sungusungu, tunaomba jeshi la polisi liendelee kutoa ushirikiano, kwa maana ya kwamba mhalifu tunapomfikisha kwenye kituo cha serikali, tunaomba waweze kuchukua hatua kama mujibu wa sheria inavyosema. Na sisi kama askari, kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeyapokea na tutayafanyia kazi, na tunaomba watusapoti na wasituachanize, ili kwa mujibu wa maelezo ya mgeni rasmi alivyosema kwamba wakati mwingine tunachukua sheria mkononi. Hapana, sheria mkononi inakuja inatumika wakati mwingine ni pamoja na serikali kuwachaniza askari, kwa maana ya kwamba wakati mwingine mhalifu anafanya uhalifu wa kupitiliza, yani unaojirudia kwa mara kwa mara. Ndio maana wakati mwingine hivi vitendo vimekuwa vikiendelea. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama askari wa jeshi la sungusungu tumeyapokea na tuko tayari kufanya kazi masaa yote 24.
Enea kwenye kata yetu.
Nina uhakika utapungua wizi kwa sababu saa hizi tumeshaapishwa tuwe na ulinzi wa namna ya sungusungu, kwa sababu kipindi kile cha nyuma, miaka imepita kidogo, hapa Majalila kwetu kulikuwa hatuna sungusungu kidogo. Saa hizi naona tumeapishwa, tutakuwa na ushirikiano mzuri kwa namna ya kumkamata mwizi atakapotokea, mhalifu yoyote. Tutasaidizana na serikali kwa ujumla.
Sasa hapo.
Pewa ni kubwa, zamana mliopewa ni kubwa. Mmepewa zamana ya kulinda mali na uhai wa watu. Nendeni mkaitumie dhamana hiyo. Msiitumie dhamana hiyo kwa manyanyaso, msiitumie dhamana hiyo kwa dhuluma. Lakini miongoni mwenu na nyinyi wapo hapa watu wanapita miongoni mwa jeshi la sungusungu, sio kana kwamba wote mko salama. Wale ambao ni wezi ambao wanapita lakini wanajificha kwenye kivuli cha jeshi la sungusungu wakabadili tabia. Maana ndani humo humo tuna wezi wa ng'ombe, humo humo tuna wezi sugu wa mahindi. Tulikuwa tunaulizana, kuna kijana mmoja hapa amepita, anasema na huyu Karugembe. Sasa Karugembe kasiwe tu kwa wananchi wa kawaida, Karugembe kawe mpaka ndani ya jeshi la sungusungu. Maana najua wezi wana mbinu nyingi. Humu ndani ya jeshi la sungusungu tutakuwa na wachola ramani ambaye Ng'ombe leo zimeibiwa Majalila, wao wanachora ramani ya kupotosha. Ng'ombe zimeelekea njia ya kwenda Mwese, wanatuambia twende tukatafute njia ya kwenda Kigoma, ila wako ndani ya jeshi la sungusungu. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, twendeni tukajichekeche wenyewe.
Akikamatwa akafikishwa polisi, kuna baadhi ya makosa ambayo ana haki ya kupewa dhamana, anadhaminiwa, anarudi kama mnavyosema, na sasa anarudi wakati shauri lake linaendelea mahakamani. Kwa hiyo mtuhumiwa kurudi sio kitu kisionekane kama kitu cha ajabu, kwa sababu sheria inasema mtu ili aonekane ni mkosaji ni mpaka ithibitishwe. Kwa hiyo atakamatwa, atapelekwa polisi, baadaye mahakamani, atadhaminiwa, atarudi kama hilo kosa lina dhamana. Akirudi sasa, kesi yake inakuwa inaendelea mahakamani, na kesi ikifikia tamati, akihukumiwa kufungwa, ataenda kutumikia kifungo chake, na akimaliza bado atarudi. Kwa hiyo swala la mtu kwenda na kurudi tusione kama ni kitu cha ajabu sana. Ndio utekelezaji wa sheria kama tunavyosema. Kwenye risala pia nilisikia uwepo wa masikitiko kwamba wananchi wana mwitikio hasi na ili swala la sungusungu. Ni kweli wananchi wanakuwa na mwitikio hasi kwa sungusungu wakati mwingine kwa sababu ya mambo ambayo tunasababisha sisi wenyewe. Sababu kubwa ni ya kutoa adhabu. Mtu amehukumiwa, ametuhumiwa kwa kosa, au inawezekana hata umemkamata na hicho kidhibiti kweli, lakini sungusungu anatakiwa huyo mtu amchukue ampeleke kwa mlinzi wa amani, kama ni kwa afisa mtendaji wa kijiji, kama ni kwa mwenyekiti, kama mtendaji wa kata au kituo cha polisi, ili sheria zifuate mkondo. Lakini unapomkamata mtu na kitu au unamtuhumu mtu kufanya kitu, ukamwadhibu kupita kiasi, ukamjeruhi, wakati mwingine inapelekea vifo, wananchi kweli hawezi kuwa na imani na jeshi hilo la sungusungu. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tuna jukumu la kurudisha hii imani kwa kutekeleza tu yale yanayo.